Na good news kwa wanasimba ni urejeo wa Ibrahim Ajibu ambaye amekuwa akikosekana kwenye misimu takriban mitatu ambayo imepita, hakuonekana kuwa na nafasi kubwa ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Simba, lakini kwenye mchezo wa mwisho wa Simba kati ya Simba dhidi ya Namungo FC kaingia kipindi cha pili akicheza dakika 39, lakini akiwa na namba nzuri ambazo pengine zikaleta chachu kwa kile ambacho Simba walikipata kwenye matokeo ya ujumla. Katika dakika 39 ambazo amecheza akaonekana kupiga pasi 28, lakini pia pasi ambazo zilifika moja kwa moja pasi 22, alitengeneza chansi tatu ambazo zilikuwa ni za moja kwa moja, lakini pia akapiga shots on target mbili, kitu ambacho hakikuweza kufanyika kwa dakika zote ambazo Simba walicheza kabla ya Ibrahim Ajibu kuingia. Kwa hiyo urejeo wa Ibrahim Ajibu unaleta maswali mengi kwamba anaweza kuwa mrithi wa Chama, moja kati ya wachezaji ambao walikuwa na wakati mzuri zaidi akiwa Simba na pengo lake likaanza kuonekana kabisa wazi wazi mwanzo wa msimu, kitu ambacho kinasubiriwa. Je, Ibrahim Ajibu anaweza kuwa na mwendelezo wa hiki ambacho amekifanya kwenye mchezo wake wa kwanza msimu huu? Muda utakwenda kuamua. Mimi naitwa Omar Mkoroine na hii ni Epic TV. Hadi wakati mwingine, si kawaida.